Kwa maana utawala mwingine wa klabu ya Simba. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Lakini vivyo hivyo kwa umri wake na kwa nyakati wameshamtumia, wamefaidika. Chama kafaidika na Simba, umeona bwana, Simba kafaidika na Chama. Katika mantiki ipi? Hana tena motivation. Yaani hana hamasa nikimwangalia mimi Chama kwa Simba. Ubingwa ligi kuu kachukua, kombe la TFF kachukua, robo finali hizo lazima idadi, MVP yeye ana motivation.
Ana Champions League hajachukua, hajachukua.
Champions League robo finali makundi hajachukua of course Champions League, lakini kwa klabu ya Simba kucheza makundi kwenda mpaka robo finali
Ni mafanikio kwake.
mafanikio kwake. Hamasa hana.
Hana anachotafuta.
Hana anachotafuta, anatafuta kitu
Kwa bora alishe klabu akatafuta mafanikio mapya.
na challenge mpya.
Sema kuna kitu kimoja kwa
Kila mmoja kanufaika na mwenzake, nielewe. Simba amenufaika na Chama kwa muda wote ambao amekaa Simba, na Chama kanufaika na Simba.
ila akienda Yanga.
Ni changamoto mpya hiyo kwa staili yake ya uchezaji, maana yake anaenda kugombea namba. Lakini hiyo sasa itampa hamasa.
Ya kujipambana zaidi atafute kitu na afanikiwe.
Huenda kuna vitu alikuwa hajavitoa akavitoe kule, sasa kukutana kina Pacome na kina Aziz Ki.
Kwa hiyo Simba hakuna watu wa kumchallenge kwa mantiki hiyo.
Amna, sijaona kuanzia kwa viongozi mpaka wachezaji.
Hakuna ana sharubu, unasema
Kashakuwa kambale,
Kawa mkubwa.
kashakuwa kambale.
Kwa hiyo alikuwa afugiki tena.
kashakuwa mkubwa. Alikuwa fugiki.
Anamwamua
Aende kama anaenda huko sasa, huko ashakuwa kambale Chama.
Ashakuwa kambale. Akienda huku kuna
Mpaka kwa mashabiki.
Kule kuna magwiji tayari, atafute ufalme.
Sasa kule kuna watu kabisa wanondo. Tafuta ufalme kule kwa kuta himaya ya Aziz Ki. Bwana Pacome kama anaenda kule.
Aziz Ki anaondoka kwa mfano.
Sasa ndani kakwambia anaondoka.
Sasa mambo ya mpira.
Si mambo ya mpira ya shehe.
si mpaka aondoke,
Aziz Ki anaweza kaenda Morocco, sijui akaenda South Africa, sijui zinazungumzwa.
Yake Morocco.
si bado yupo.
South Africa, sijui Mamelodi, sijui Kaizer Chiefs, FAR Rabat, sijui wapi.
Mpaka saizi bado anasomeka Yanga Afrika.
Anything can happen at any time. Kama Lameck Lawi amesaini mkataba Simba, na Simba wakamtangaza, alafu Coast wakasema ni mchezaji wetu.
Bado mali ya Coast. Mchezaji wao
Sasa ishindikane vipi kwa Aziz Ki kuondoka Yanga?
kuondoka klabu ya Yanga, na yeye ni mchezaji, kazi yake ni kucheza,
Na akaondoka gepu lake akazipa Chama.
akaziba Clatous Chota Chama.
Okay. Edgar umesema ni Simba wanatakiwa waanze project mpya maisha bila ya Chama. Shafi, wewe unasemaje?
Mtazamo wangu
Kabla mimi sijamalizia mtazamo wangu.
mimi
Mbona kiuko unacheka bwana?
pia unajua ni sio tu kwa usiangalie club.
Hata mchezaji maisha.
Mimi naangalia mchezaji mwenyewe. Ni maamuzi sahihi ya kuondoka Simba. Yaani tusiangalie tu kama club ndio inatakiwa imwache mchezaji. Lakini pia mchezaji mwenyewe ni wakati sahihi wa yeye pia kuondoka Simba ili aende sehemu nyingine akatengeneze changamoto mpya.
Ni wakati sahihi.
Kwa hiyo kama ni wakati sahihi kwa mchezaji kuondoka, kwa sababu usisubiri kufukuzwa, usisubiri kutimuliwa, eh?
Yeah. Na kuna ile kauli Shafi anasema mchezaji mzuri ni anayecheza ngoma mzuri
Ngoma anayejua muziki unapo
Mcheza show sio mcheza dance mzuri, ule muda wa kushuka jukwani, anajua muda wa kushuka.
ushuka jukwani.
Sio mpaka kuzomee.
Sio mpaka watu wamekushangilia wewe, mpaka wewe naye kazi ile anashuka.
Akazidi staili hiyo hiyo.
Staili hiyo hiyo tu. Abadilishe.
Abadiliki.
Anajua kushuka jukwani.
Kwa milombano mimi kwa upande wa mchezaji kwamba it's high time kwa mchezaji pia kuondoka akiwa anahitajika
Akatafute malisho mapya.
Akiwa anahitajika.
ili ile legacy yake endelee ku exist.
Yes.
Umeelewa? Lakini ukisubiri mpaka kwamba mkataba wako umeisha, kwamba ile thank you.
Wangwala bana wewe unapewa thank you kama mwenyewe uitaki thank you. Thank you na wewe uko nyumbani kwako huko umelala unakutana na thank you inatoka usiku. Ile hapana.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Lwambano, kama kwa upande wa mchezaji kama ni muda sahihi wa kuondoka, basi na club haina namna. Kwa mchezaji wa namna hiyo pia haihitaji kuendelea kuwa naye.
Okay.
Na wakati huo Inonga pia ameondoka.
Nonga kapewa thank you.
No, poa, thank you.
Nafikiri yule Simba wamekubali ofa ile ya FAR Rabat.
Kwa amemuuza kwenda FAR Rabat ya nchini Morocco.
Wamemuuza yule nchini Morocco. Kwa hiyo kapewa thank you yake.
Kwa hiyo wamempaje thank you Zile zile kama za
Wamemshukuru.
Si wamepiga Kifaransa ile Messi, Messi nini sio Messi.
Wamemshukuru.
Masubuku.
Wamemshukuru kwa utumishi wake uliotukuka.
Wamemshukuru kwa uliotukuka ndani ya Simba. Kwa maana hii ni sports.
Wewe hujatupa mtazamo wako.
Na mimi ndio nilikuwa nikaa kwa makini
Nilishasahau bwana. Mimi mtazamo wangu Na Simba wanamwacha Chama naungana nao.
Simba wanamuacha, mkataba unaisha.
Au mkataba, okay, mkataba sawa mpango kumuongezea maana yake wanamuacha. Kwa sababu inawezekana pengine chaguo la kwanza aliwawekea timu walikuwa wanachezea kabla ya ofa nyingine. Pengine timu walikuwa wanachezea kwa sababu bana sisi labda hatuwezi kufikia kiasi hicho au hicho tunachotaka. Bana, thank you. Kaangalia malisho mapya. Kwa maisha walioishi Simba miaka hii miwili ya hivi karibuni au mwaka huu, wacha wakate linki tu.
Lakini sasa unajua Simba unasikia nani Rwambano?
Wakati mwingine unajua kuanza maisha mapya watu wakikuzoea sana na wakati mwingine kwa sio nzuri. Wacha wakate linki. Simba wanajua walipochokuwa wanatesekea. Kwa hiyo wacha wakate linki waanze maisha mapya.
Lakini Simba unahisi maisha mapya.
Hizi linki ndio zilikuwa zinawaumiza.
Lakini maisha mapya kwa Simba ni kwa sababu ya wachezaji.
Mpaka viongozi.
Mpaka viongozi.
Sasa bodi yenyewe haieleweki.
Viongozi wamejisafisha.
Bodi huko hawaeleweki huko.
Wameanza Wamejisafisha.
Viongozi wameanza wenyewe kwa wenyewe.
Wamejisafisha au wameungana?
Sasa sijui kama wameungana
Wanapigana shuti wenyewe kwa wenyewe tu.
Wamejisafisha sasa hivi wanaingia wanaisafisha timu.
Yaani
Simba walikuwa wanateseka na linki.
Yaani linki ndo ni viongozi wao wenyewe.
Timu yao ina linki nyingine huko.
Kutokubaliana maana
Wao wenyewe sio kabla ya wachezaji wenyewe viongozi.
Yaani mimi ndio sio kwa laumu wachezaji.
Kuna matatizo huko.
Yaani kama viongozi wao wenyewe wakiwa wanapigana shoti wenyewe. Wao ndio wana matatizo.
Sema kipato kitakuwa kimeshuka.
Cha nini?
Kwa sababu walivyokuwa huko wanapata kipato kingine cha ziada. Sasa hivi cha huko hakipati.
Aha. Bwana, hiyo password wewe unayo?
Sijui.
Hadi ya kipato.
Kwani nimesemaje? Hivi bana,
Sima bonus alikuwa mengi.
Mabonus sasa yalikuwa mengi.
Kwa Simba.
Mabonus ya in and out.
Huko upande mwingine huko.
Mabonus sasa huko hawezi kuwa tena in and out.
Wamembana.
Sasa mabonus ya in and out huko na basi ndio unayafanyia kazi.
Na si ndio alikuwa mfalme huku? Kwamba yeye alikuwa kambale, watu wote wanamuona nini, wanamuona yeye ndio kila kitu.
Lakini kwa Simba na Yanga ukifanya vizuri shehe, unaweza ukaenda ukatembea ofisi zote mjini hapa. Mashabiki, yaani Simba na Yanga hilo
Unapata hela. Simba Yanga ni mtaji.
Mimi nakumbuka zamani rafiki yangu Boniface Pawassa alikuwa ananiambia, ndugu yangu mimi mechi mimi natakiwa mimi ni perform tu. Akisha perform tu mabosi wengi tu. Yaani mshahara wake anauacha kabisa, ana reserve benki.
Wanafurahia.
Kwa Simba na Yanga zina furaha, yani zina mazingira mengi sana ya kupata mabonus. Yani ambayo ni rasmi kwenye mkataba, lakini kutoka kwa wadau. Wadau wa hizi timu huwa wanajitolea sana kwa wakipata furaha huwa wanarudisha furaha kwa wachezaji.
Kwa wachezaji.
Kuna mtu unajua anaweza akawa analipwa mshahara na mdau tu na klabu haijui. Bwana wewe sajili hiyo timu kila mwisho wa mwezi nakuwa nakuingizia milioni 5 kama mimi nakulipa.
Kwa mfano, kuna wengine ujue hana shida, haumwi, hana shida ya fedha, hana furaha kwenye nafsi yake.
Unaona
Sasa wewe unampa furaha, kwani asikupe minyangula na minyangula na Kwa hiyo mimi narudi kwako bwana Shaka.
Na kweli ndio sahihi.
Hata pata huku pengine kushinda hata huko alikotoka.
Ndio nakwambia.